Dafu put El Hadj Diouf away, and they've got two striding up in the centre here. Bouba Diop is there! Oh, and Bouba Diop is there! And Senegal have scored the first goal of the 2002 World Cup! After half an hour's play, Papa Bouba Diop! Oh, just look at this celebration.
Kiungo mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Senegal, Papa Bouba Diop mwenye miaka 42 amefariki dunia Novemba 29, 2020 jijini Paris nchini Ufaransa baada ya kuugua kwa muda mrefu. Bado vyanzo vingi vya habari havijaweka wazi sababu za kifo chake, lakini inaripotiwa alikuwa akiumwa kwa muda mrefu. Papa Diouf alipata umaarufu mwaka 2002 katika fainali za kombe la dunia zilizofanyika Korea na Japani baada ya kuipa ushindi goli 1-0 wa Senegali dhidi ya Ufaransa ambao ndio walikuwa mabingwa watetezi. Kwenye fainali hizo Senegali walifika hatua ya robo fainali huku Diouf akifunga magoli mawili katika sare ya 3-3 dhidi ya Uruguay. Papa Diouf amewahi kuchezea vilabu mbalimbali England kama Fulham, Portsmouth, West Ham United, Birmingham City. Diouf alistaafu timu ya taifa 2008 na soka la kimataifa mwaka 2013. Kwa habari za michezo na burudani, endelea kuitazama J19 TV. Karibu.